Bila bila tu.
Bila bila ndo nini sasa?
Ndio hivyo hivyo mke wangu. Yule mzee nimeenda kule nimemkosa, amesafiri. Ameenda Arusha.
Basi nitajaribu kuja kuongea naye mimi tuone itakuwaje.
Atakubali kweli? Ha? Maana kila mtu na mtuwe.
Odi. Odi humu ndani. Yaani wapangaji wangu wanadharau nyumba yangu bado analetea dharau, nagonga muda mrefu.
Karibu.
Fungua bwana, karibu nini bwana?
Karibu.
Fungua bwana, kodi yangu nanyanyasa. Muda mrefu nagonga gonga kufungua mlango wanashindwa kwani.
Samahani, karibu.
Ya, kodi yangu afu mnaninyanyasa. Mumeo yupo kwanza?
Hayupo.
Bwana mimi sina mjadala. Leo nimekuja kama nilivyowaambia jana, nataka kodi yangu. Haiwezekani mnakaa viti vizuri hivi, mnashindwa hata kuuza viti mimi nipate hela yangu.
Karibu basi tuongee.
Bwana. Mumeo yupo wapi?
Hayupo.
Yaani nilikuwa najua. Yaani lazima atanikimbia. Sasa mimi hapa leo natoa kila kitu kimoja kimoja napeleka nje.
Hivyo ni vitu tu vya kuongea, inatakiwa tuelewane.
Sio kwa miezi 6 mama, miezi 6 imepita hata kodi, hata 10,000 baba mwenye nyumba shika hii. Yaani hata kununua nguo mpya nashindwa. Siku nimekuja na hizi hizi jana na leo hizi hizi.
Tatizo tu kazi yana angekuwa na yani tushakulipa muda mrefu sana.
Mimi ya kazi mama mimi hanihusu. Hatukuaidiana kwamba mumeo akiwa na kazi ndo asilipe langu ya kodi. Sawa mama?
Tumalizane basi tuongee kiutu uzima.
Kiutu uzima kuna mtu hapa aliyekufa. Mimi nataka hela yangu, kiutu uzima nini?
Ndio bwana.
Nini?
Tumalizane basi, mimi nitakupa chochote unachotaka ili kodi usitudai.
Funguka nini? Usinishike usinilegeze legeze.
Basi nitakupa chochote unachotaka kodi usitudai.
Hapo hapo bado nipo katika nilio hapo njia panda sijaelewa. Basi unanitekenya bwana. Kumbe mume anapata galaa eh.
Kawaida tuachana naye.
Sikia basi kama bibi ngoja tufanye hapo tumalize.
Tuweze tukafanya hapo bana, tafuta sehemu nyingine.
Sasa kwani tusifanye hapa sasa?
Mimi hapa siwezi. Anaweza akatukuta.
Sawa basi. Sema mimi nina nyumba Chanika. Inabidi siku hapa mwage mume bwana, mimi naenda kwa bibi kijijini anaumwa. Tunaenda kwangu Chanika kule, tunakaa tunakula bata.
Ehe, uko Chanika mnaenda kukaa siku ngapi?
Mapenzi ni ujanja, ndio maana imetengenezwa app ya mapenzi kwa wale wajanja. App iitwayo Ujanja wa Mapenzi ni app ambayo inakufundisha jinsi gani ya kuishi na mwanamke au mwanaume, kitu gani umfanyie, kitu gani usimfanyie, na pia inafundisha kuanzia kutongoza mpaka kuishi na yule unayempenda. Install app hii upate ujanja wa mapenzi. Asante.